Kwenye darasa hili tunataka simu ikupe faida. Unaanzaje? Andika hili. Andika huu usemi. Hauhitaji uwe vizuri ndipo uanze, ila unahitaji uanze ili uwe vizuri. Oh, mimi nitaanzaje? Sijasoma na tehama ni ngumu kuchezea simu, na wajukuu nao, watoto wako nao wanaweza kukufundisha. Vitu vyote vizuri, vitu vyote vyenye thamani viko vimefichwa. Kwa vitu vingi ambavyo vya thamani vimefichwa, hata madini yamefichwa chini kabisa kule. Sasa ili uweze kufanikiwa hivyo, ufukunyue, jitahidi kufukunyua uweze kuijua simu. Ukielewa simu, yafuatayo yanakuja kwako. Simu itakusaidia kutengeneza marafiki bora. Simu itakusaidia kupata wateja zaidi. Simu itakusaidia kupata heshima kwenye posti zako. Una posti nini? Una posti nini? Kwa naongea na darasa la ma MC, nawaambia wewe MC, wateja wote Waislamu na Wakristo ni wa kwako. Sasa wewe unakula kitimoto, halafu unapiga pale kitimoto mkanja, halafu unashangilia wayo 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 wayo, halafu unaposti sha. Muislamu anakupa kazi? Unakula kitimoto, anakupa kazi vipi? Umetoka na wenzako sehemu kwenye mtoko, mmejaza meza nzima bia, mnashangilia, unapiga kancha, unaposti kwenye Instagram. Walokole wanakupa kazi? Watoke wapi? Unaposti nini? Maana usipokuwa na posti zenye uhakika za kujitambulisha wewe, upate wateja. Simu inakusaidia kukupandishia hadhi, cheo, sifa, kupendwa, kuthaminiwa, kukubalika kwenye jamii. Simu kwa posti zako tu inakutengenezea kipato, kwa sababu utauza zaidi kupitia matangazo. Inakuokolea muda, badala ya kwenda Ukonga unaweza ukatuma message ukawasiliana. Simu inakuondolea stress. Sasa wengi wamechukua nafasi ya simu kama ni kusaidia stress zaidi. Hapana, jifunze, kuna programu nyingi za mafunzo kwenye simu zitakusaidia zaidi na zaidi. Lakini simu inakutengenezea influence, popularity, status ukiitumia kwa weledi. Sasa umeanza biashara na uko hapa, mmeanzishiwa vikundi ili uuze popote, ufanyeje? Mambo mawili tu ukitaka kuuza vizuri, jifunze kuandika. Hebu sema jifunze kuandika. Wengi hatujui kuandika. Jifunze kuposti. Ingia gharama. Wewe unaposti kweli biashara kwa simu yako ya Tecno? Watu wanapiga picha, wanatengenezea mambo graphics, anaitupa clip, mtu mmoja anasema yes, hii clip iko sawa sawa. Watu wanapenda vitu vizuri bwana. Unatuma picha yako, picha gani? Nimpongeze sana mheshimiwa dada yangu Janet, huwa tunawasiliana hata kwenye mitandao. Niambia kaka Makena, najifunza sana kwako. Niambia haya dada, twende. Sasa hivi big ngoja nisogee kabisa, unaona uheshimiwa hapa hamna. Hapa ni dada na kaka, nikupe tano. Piga makofi kwa mheshimiwa. Good, na unafanya vizuri kweli kweli sasa hivi. Safi kabisa. Kwa hiyo jua nini niandike, nini niongee, nini niposti. Kwa sababu gani? Ukiamka asubuhi, wewe ni shahidi. Ukiamka asubuhi unakuta message kibao, video kibao, vitu vingi. Swali linakuja, kwa nini watu watenge muda wao, waache matamanio mengine, waje kwenye peji yako wakusikilize? Kwa nini? Una nini cha ziada? Kwa nini watazame picha zako? Kwa hiyo katika hili eneo uanze kwanza kujifunza kuongea.
Kuna watu wana biashara hapa lakini hawezi kuitetea biashara yake. Simama mbele ujitetee. Dawasco inaanza kuachia. Hajui public speaking skills, namna ya kuongea na watu, awakamate watu wamsikilize, aondoke nao mpaka mwisho na warejeshe mrejesho. Ni somo la kujifunza kabisa hili. Ukilijua hata kuandika utaweza kuandika, ulijui imekula kwako. Kuongea ni jambo moja, kuwasilisha ni jambo la pili. Kuongea hata kasuku wanaongea, ila kuwasilisha lazima uende darasani. Tumia muda wako ujifunze habari ya kuzungumza ili uweze kuposti vizuri. Juzi nimeona tangazo moja, mama mmoja ameandika hivi, hivi ndivyo kwenye Instagram, hivi ndivyo nilivyopungua uzito ndani ya siku 14. Nimehangaika sana katika maisha yangu, nimepoteza muda mwingi na fedha nyingi, na ninajua shida ya unene. Akataja pale, unashindwa wangoni, kuna wangoni humu? Ameandika pale, unashindwa kugalauka. Mtawaambia wenzenu kugalauka ni kufanyaje? Umesikia? Unashindwa kugalauka kitandani, unashindwa kufanya nini, pumzi inapotea. Akataja matatizo yote, akasema sasa leo hii yeyote aliye na tatizo la unene ninafundisha bure. Nikuulize swali, wewe ambao una shida ya unene, ukiona tangazo hilo unaacha kusoma? Lazima usome. That is copywriting. Hiyo ndio ujuzi wa kuandika kwenye mtandao. Huandiki tu kwamba jamani, nimepata dawa ya kupunguza unene tu, mnasema natumia wanawake tu, tuungishane jamani. Nani anasoma? Lazima uwe na maneno ya kuandika ili watu waweze kusoma. Sasa muone huyo mama anavyosema. Amesema amekupa kwanza maumivu. Unaona? Na asikwambie, asikudanganye mtu, ile ni lugha. Anakuambia atafundisha bure. Hafundishi bure hata siku hii. Atafundisha bure kwa muda, utalipa. Lakini kwa nini natumia neno bure? Watu wanapenda bure. Kwa hiyo natumia leo, watu wanapenda maneno ya papo kwa papo ili uweze kuact.